Wetu wa mkoa ameshafika, atakuombeni dua, atasema kidogo, alafu zafa linaendelea mpaka kiwanjani hivi. Nafahamika vizuri? Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya hii ya Sengerema na viongozi wa hapa Buchosa kwa ujumla, kina baba na kina mama, awali naomba niwajulishe nimekuja na msaidizi wangu ambaye ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa, Sheikh Fadhil Salum Dumiwe.
Ngoja kidogo mara moja.
Naomba utoe salamu Sheikh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini tumefuatana na wasaidizi wetu pamoja na katibu wa mkoa yuko nyuma na timu yake. Tumefurahika sana kwa mapokezi yenu. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na haya ndiyo mahaba ya Uislamu. Hivi ndivyo inavyotakiwa watu kwa viongozi wao. Na sisi pamoja na dhurufu nyingi tulizokuwa nazo tumezivunja ili tuje tushiriki maulidi haya ya kiwilaya hapa kwetu Nyehunge. Furaha yetu ni kuwa na nyinyi. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kunawirisha mkoa wetu wa Mwanza. Mungu anawirishe wilaya yetu ya Sengerema. Mungu anawirishe mji wetu wa Buchosa hapa Nyehunge. Na kwa baraka ya maulidi za Mtume, Mungu aibarikie nchi yetu. Lakini Mungu ambarikie rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amlinde na amuhifadhi. Mungu ambarikie mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na sote ambao tumetoka kwa mahaba ya Mtume, Mungu atupe mapenzi baina yetu. Na Mungu atufungulie riziki. Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin irhamna wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Zafa linaendelea moja kwa moja.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kabla ya dua nianze awali kutambua kuwepo kwa shekhe wetu wa wilaya hii ya Sengerema, lakini kutambua uwepo wa mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa na viongozi wetu wa Nyehunge kwa ujumla wao, mwenyekiti, shekhe, katibu na viongozi, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya, kina baba na kina mama, wanafunzi wa madrasa, wanamuridi, Kwa hakika tumefanya fataha hapa ya kupokea zafa yetu. Tunamwomba Mola wetu ajalie kheri na baraka katika mji wetu. Tumefurahika sana kwa zafa hii na mapokezi haya. Kwa hakika mmetufanyia jambo kubwa, na hili ni deni kwetu. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Allah. Hatukuwa tunajua kama tutapokelewa kwa zafa kama hivi. Sheikh wa wilaya hajaniambia, yanasema tu tuwahi, tunakuja, kumbe kuna zafa. Mwenyezi Mungu awabarikie, tumefurahika sana. Naomba niwashukuru sana wazee wangu, mama zangu, wanafunzi, walimu wa madrasa na nyote muridi kutoka zawia zote, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabarikie. Na haya ndiyo yanayotakiwa, na hili hatukulianza sisi, amelianza Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Wakati aliposlimu Saidina Umar, kuslimu kwake kulikuwa kwa tabu tabu. Alipoingia ndani kwenda kuslimu, historia ni ndefu, alimkuta Mtume kajificha ndani, akamuuliza, ya Rasulallah, alasna fil haqi, si tumekaa hivi ndani tumejificha, hatumo kwenye haki? Mtume akamwambia, bala, tuko kwenye haki. Akasema basi tutoke tudhihirishe Uislamu wetu. Wakatoka wakitembea barabarani huku wakisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndivyo ambavyo tumefanya leo hapa Nyehunge. Spika zimepita, mialiko imetoka, lakini kile kitendo cha kupita barabarani na zafa, wako watu wamejiuliza kuna nini leo Nyehunge? Wamejibizana leo hawa wana jambo lao. Jambo gani? La mtume wao linaitwaje? Maulidi. Kuna watu wengine wameingia kwenye zafa mpaka tumefika nao hapa, hatukuanza nao, lakini kwa ile furaha wamejikuta wamo ndani ya zafa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru Sheikh wa wilaya, kushukuru uongozi wa hapa Nyehunge, Buchosa kwa ujumla, lakini kuishukuru serikali yetu. Nishukuru maafisa wa jeshi la polisi ambao wametuongoza, trafiki wale. Naomba wafikishe salamu kwa afande OCD, RPC, IGP kwa kazi kubwa walioifanya ya kutuongoza. Mwenyezi Mungu awabarikie na wao Mwenyezi Mungu awalinde na awahifadhi. Na sisi sote kwa baraka ya maulidi ya Mtume tujipange jioni hapa baada ya Isha kuja kumswalia Mtume kwa wingi, na ukija uje umekaa vizuri, uje una taadabu kwa Mtume, uje unatia nia zako kwa shida zako, kwa haja zako. Maulidi, swala ya Mtume ina fadhila nyingi. Kwa tuendeni tukajipange kwa maelekezo tutakayopewa na mashehe, na tujiandae kuja hapa tusikilize nyadhi mbalimbali zitakazotolewa, tumswalie Mtume, tusikilize kasaida na kadhalika na kadhalika. Na yote haya ni katika sha'ruddin, na yote haya ni katika kumtangaza Mtume, na yote haya ni katika kuiombea nchi yetu baraka, ni katika kuendelea kuiombea nchi yetu idumu amani yake na idumu utulivu wake. Baada ya kusema haya, nirudie tena na washukuru nyote mlioshiriki zafa, mliochoka kwa ajili ya kutupokea, na ushukuru uongozi wa wilaya, uongozi wa kata hii na eneo hili la Nyehunge, halmashauri hii, wote Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri, na kila aliyesaidia jambo hili lifanikiwe, basi Mwenyezi Mungu na yeye ampe kheri, anampe baraka. Haya ndio maelezo niliona niyaseme kabla tujafanya dua ya mwisho. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.